Chenye hakuna. Unapata ya kwamba tuko kanisani ndio, lakini hatujui wema wa wokovu wetu, lakini hatujui mbona tumekombolewa, lakini hatujui aliyetuita ni nani na tunafaa tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba tuko kanisani, lakini bado tuko katika harakati ya kupatisha. Nilipokuwa naangalia neno asubuhi ya leo, neno linaweka wazi ya kwamba Mungu wetu yeye hatiariki, yeye sio mtu wa kudanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba huyu Mungu yeye hupeana kulingana na matendo ya mtu, yeye huachilia kulingana na matendo ya mtu. Ndipo leo linasema ya kwamba kila mmoja wetu atavuna alichopanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii ndio tunaambiwa kwamba mwaka unaisha, tunaambiwa kwamba mwaka uko karibu kuisha, lakini tunapoangalia matendo yetu ndio mwaka umeisha. Katika kara la Mungu, katika shamba la Mungu, nini tumeweka kama alama? Nini tumefanya leo hii ya kwamba Mungu anapotazama njia zetu anawachilia baraka? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mwaka umeisha, tunamaliza mwaka ndio. Wewe unapoangalia katika shamba la Mungu unahesabu gani? Unapojaribu kuangalia tangu wiki ya kwanza ya mwaka, ni nini umefanya leo hii ambaye umempatia Mungu utukufu? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba Mungu wetu yeye hupeana na kile ambacho mtu amepanda. Bwana Yesu asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu cha Wagalatia 6:7. Wagalatia 6:7. Watu tumekubali kuishi maisha ya kudanganywa, ya kwamba tunakimbisha kile ambacho hakiko. Leo hii Yesu kaambia ya kwamba toka, maana watu wanang'ang'ana kuvuna, na wewe utoke na magunia uingie kwa shamba ya mtu uanze kuvuna mahindi, maana wakati wa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amepata atanisomea, peana hiyo mic. Wagalatia 6:7.
Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote apandacho mtu hicho ndicho atakachokivuna. Ya kwamba mahali tumefika, hii kazi ambayo tunafanya, unafaa uangalie katika shamba ya Mungu ni nini umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9.
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
10.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho.
11.
Kwa hivyo kadiri tupatavyo, sorry, kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote mema, na hata jamaa ya waaminio.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linaweka wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Ya kwamba apandaye kwa mwili atafuna kwa mwili, na anayepanda katika Roho atafuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaangalia ya kwamba mwaka umeisha, wewe kama mwamini, anapotazama katika matendo yako, yeye anapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Andiko linasema ya kwamba tusichoke, tusisimie, na tutafuna, tutapokea uzima iwapo hatutachoka. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kazi ya Mungu one, sio kuingia tu na kukaa, sio kutosheka ya kwamba mimi nimeokoka. Mungu anahitaji kuona katika wokovu wako ni nini wewe umefanya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba apandaye kwa mwili atafuna uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule apandaye kwa Roho, yeye atafuna uzima wa milele. Kuna hii kitu tunaongojea ya kwamba siku moja tutakuwa pamoja na Yesu Kristo. Tutafika hapo iwapo mimi pamoja na wewe tutapanda sana katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Tutapanda sana. Wakati watu wanasema hapa hakuwezekani, Mungu apate mtu ambaye amesimama katika pengo, ambaye anatetea kazi, ambaye anatetea neno la Mungu, ambaye anatetea shamba la Mungu. Yeye usiku na mchana awe amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema walio wa Mungu, Bwana amekwisha wapiga chapa. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe utaitwa tu kazi ni kukaa, ya kwamba kazi yako ni kuingia kwa ibada on Sunday. Mungu amekupa mwaliko maalum, Mungu amekuita na sababu maalum ya kwamba utoke, ili ya kwamba katika ufalme uwe na hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uko kanisani, wakati mwingine huwa naambia watu ya kwamba tusiwe tu kati ya wale. Najua watu wa dunia, watu wa dini, mara nyingi wao hutembea na testimony ile ambayo wamesikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine aliambia mwingine, wacha usiende. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikamwambia mtu ya kwamba na wewe tamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu akutendee kamiujiza. Kamuujiza ambao Mungu atakutendea leo katakuwa na nguvu sana katika kukomboa ulimwengu. Wacha kutembea na testimony ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nyuma kidogo kuna watu walikuwa wanatembea wanasema Mama Rosa amefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kila mahali mkikutana, na hao watu kitu wanakuambia ni kwamba Mama Rosa amefufuka, lakini ukimuuliza na wewe umepata nini? Wewe umefufuka? Wewe umejirevive? Wewe umekombolewa? Wewe una nini ya kumsifu nacho Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme nini mchana wa leo? Ya kwamba Mungu amekuweka hapa wewe uwe kama daraja, na utakuwa tu kama daraja iwapo ndani yako kutakuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Iwapo ndani yako kutakuwa na chemichemi ya maji ya uzima, iwapo ndani yako unapotembea watu wanaona kitu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Utaokolewa tu iwe kawaida, umeokolewa ili watu wanapokuona wanaona kitu tofauti. Watu wanapokuona wanaona uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anachopanda mtu hicho ndicho anavuna. Bwana Yesu asifiwe. Halo, Biblia inasema ya kwamba tusichoke wakati tunapopata ile opportunity, Kwa kila wakati ukipata nafasi, jaribu sana kutenda mema kwa watu wote, especially zaidi mno wale waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ati zaidi mno. Nisomee namba 11. Ukipata kanafasi, Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine wanasema nafasi gani hii? Hii ni opportunity gani Mungu anaongea kuhusu? 6:11.
Tazameni ni kwa herufi gani
Wagalatia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kale opportunity.
Mstari wa 10. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na kuwatendea watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Bwana Yesu asifiwe. Ati tunapopata nafasi, tutende mema kwa watu wote, sana waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumekuja pamoja kama familia. Leo kuna kitu Mungu atakuhesabia ya kwamba uko kanisani, ni kwamba uko utende mema kwa wale ambao wameamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kale kanafasi. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tunapopata nafasi, unapopata opportunity. Najua leo hii kuna wengi sana. Nani kuna wengi sana ambao ni wetu na leo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye anaona jirani yake leo hajakuja, inua mkono namna hii. Kuna mtu mmekuwa mkikaa na yeye lakini leo hayuko, inua mkono juu. Amen. Watatu wawili nimeona, watatu ndio huyo na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mara nyingi huambia watu kanisani, mfano leo hii my sister pale ameingia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapa ametoka pande hii au pande hii au kule juu keep. Na naamini amepita tu kanisa kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Amepita tu kanisa kadhaa. Naamini ya kwamba ataanguka tu akajipata hako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa anakuja ndiye afika hapa, alipita tu kanisa kadhaa. Lakini maana sisi waamini kila sauti huwa tunaichukua tu kuwa kawaida. Mimi nilifika mahali kanisani nikawa nafunza watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia kuna sehemu mbili ya kwamba uwezi ukatoka tu na uende. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru Mungu maana kufikia leo kanisa imekuwa, maana watu walifunguka macho. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naambia watu, ukipata nafasi unaenda kuona mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoenda kuona mgonjwa usiende tu. Jua kuna watu wanaamini maana ameitwa pale level 5 akaombea watu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia watu unapopata nafasi ya kwamba unaenda kuona mgonjwa, Kando na maombi, kando na neno, beba machungwa. Bwana Yesu asifiwe. Beba kakitu. Mahali pa pili, nikaambia watu ya kwamba matanga, mkipata nafasi mnaenda matanga, msiende tu mikono mitupu, msiende tu na neno na maombi. Nenda, maana wale watu kando na hiyo wanahitaji msaada wenu. Bwana Yesu asifiwe. Na haikukuwa rahisi, na nikawaambia iwapo mtapata nafasi, sio tu ya kwenda matanga, mmepata nafasi ya kwamba nyinyi ndio mnafanya harusi ya mwisho ya marehemu katika ile komiti, angalia ni sehemu gani mtakaoibeba. Bwana Yesu asifiwe. Na katika njia hiyo leo hii hatujaifanya out house evangelism, haujawahi kuwa na open air ya urahisi unless tumepata mgeni, lakini ukiingia kanisani over 500. Bwana Yesu asifiwe. Tuko over 500. Ni nini imefanya tumefika hapo? Ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema especially wale watu wa jamii waaminio. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba leo sio lazima iwe imetangazwa kutoka kwa madhabahu. Umepata mgeni na sio mgeni tu, ya kwamba mwenzako ana shida, unaingia naye pia unabeba ule mzigo. Biblia inasema tubebeane mizigo. Hatutabebeana mizigo iwapo mkono umekunja. Ndio kuna watu wao kanisani mikono yao iko tu namna hii, na wanaongojea kuona Mungu akitenda mema. Mkono yuko tu namna hii, yeye hajawahi waachilia, mkono yuko hivi, yeye unless apatiwe, hajawahi waachilia, yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mkono tu ameweka hivi, kiwango ya kwamba Mungu ni kana kwamba kanisa zetu za kiroho, watu wetu wengi hata mawazo haiko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Halo, hapa sijui wapo iko, lakini kwengine iko. Mtu anakuwa serious wakati wa matoleo, anakuja kama amefanya namna hii, ni kana kwamba anataka kupiga mtu ngumi, anakuja tu namna hii, ujue aro ah. Nisomee Yeremia 17:10. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunachofanya hatufanyi kwa sababu ya watu, maana Mungu tunamhitaji awe pamoja nasi kwa kila tunachokifanya. Biblia inasema yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye Mungu. Nisomee
17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini yangu chapa zake Yesu. Kitabu cha Yeremia 17:10.
10.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na
Sikia, sikia, inasema nini? Mimi Bwana nauchunguza moyo
moyo na vijaribu viuno,
na vijaribu viungo,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
hata kumupa kila mtu kiasi Ya njia zake.
Kiasi cha matunda ya matendo yake.
Kiasi cha matunda ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba Mungu, yeye Mungu huichunguza, yeye Mungu hujaribu roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema yeye umupa kila mtu kati ya njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukihitaji katika njia zako ubarikiwe. Ukihitaji matunda mema katika matendo yako, uwe wa kwanza kutenda mema. Ati Mungu yeye anajua moyo wa kila mtu. Sisi ndio tu tunaamua kudanganyana, lakini Mungu anakujua. Hata venye umetoka kwako, venye utamaliza ibada, mpaka venye utarudi, yeye Mungu anajua. Ati mahali tumefika leo ni kwa sababu ya njia zetu, ni kwa sababu ya matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kilio ambacho tunacholia sio ya kwamba Mungu angetaka. Bwana anasema tutendeane mema, lakini unapoangalia, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mchungaji mmoja ambaye tumepoteana kwa muda kidogo, alikuwa anaitwa Isa Kichumba. Mchungaji huyu mara nyingi yeye alikuwa anafanya vitu ambavyo sio za kawaida, lakini katika hizo vitu ambavyo sio za kawaida, vitu ambavyo zilikuwa zinaonekana ni kana kwamba ni ujinga, leo wengine tumefika mahali tumefika leo. Chapia Kristo makofi. Sijui hapo hii andiko alikuwa amesoma, I don't know, ya kwamba yeye siku moja angeamuka akakate, ape kila mtu kwa karatasi aandike jina. Alafu mnakuja mnatupa makaratasi hapa, alafu mmoja anaamuka anasungusa hiyo makaratasi, anasungusa, anasungusa, anasungusa mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anakuambia ile jina ambayo umepata, huyo ndio mtu Mungu angetaka utembelee katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hakikisha ya kwamba unapomtembelea umemsurprise. So kale kachina umepata, unanunua ni kasati, ni kasufuria, ni kikombe, ni kichiko, unajiandaa, unaenda kwa rafiki yako, unamtembelea, mnakunywa chai, mnaambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia kwa wale watu waliokuwa kwa wakati huo, wengi wao saa hizi hawako mahali walikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko ndio tumetembea mwaka mzima pamoja, lakini hujawahi hata siku moja kufikiria hata kumsurprise, hata kutembea kwa dada yako, kutembea kwa ndugu yako kama surprise ya kwamba umebeba kasukari, umebeba kachuvi, umebeba kibiriti, ya kwamba leo naenda kwa fulani, hata sitaki nimwambie, nataka tu anistukie. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani, lakini hata siku moja hujawahi fikiria tu ya kwamba na huyu Mungu naweza nikafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba yeye Mungu anatupa, anatubariki sawa sawa na njia zetu. Anatupa matunda kiasi ya matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna watu leo hii Mungu akikusongeza kidogo hata unasahau ulikuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu kizuri unaweza ukafanya ni kuishi kwa market na tukatia tu hoteli. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukua mzuri, lakini unasahau ya kwamba Mungu amekupa.
Kwa sababu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anasema kwamba yeye ana test, yeye anaangalia mioyo yetu. Ndipo anasema ya kwamba yeye Mungu adanganyiki. Yeye Mungu sio mtu unaweza ukaonga leo. Maana Mungu angelikuwa anaongwa hata wengine wetu hatungekuwa. Lakini Mungu, maana yeye ni Mungu aketie katika kiti cha enzi, anakupa kadiri ya upendo wako, anakupa sawa sawa na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anatafuta mtu atakayekuwa mwaminifu, atakayesimama katika pengo. Biblia inasema tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema. Tusichoke kutenda mema, maana kwa wakati unaofaa tutavuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati unaofaa. Na Biblia inasema ya kwamba kadri tunayopata nafasi, nimewapa mfano ya my sister ya kwamba amekuja hapa, dada yake ni mgonjwa, tumtende mema. Kadri tunayopata nafasi, tutendeane mema, tubebeane mizigo, tuwe watu wa kwanza Mungu atupatie utukufu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kile unafanya leo kitakusogeza maisha yako ya kesho. Mungu kila anafanya ni kukuandaa. Mungu anachofanya ni kutuandaa na kututesti. So anapochunguza chunguza mioyo yetu, si ndio hao watu kweli walipatikana namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nashangaa, unajua Mungu wakati mwingine sijui mbona alikuwa anamwambia Yeremia maneno magumu. Bwana Yesu asifiwe. In fact nikisoma katika vitabu vya manabii, kama kuna mtu aliyeambiwa maneno wakati mwingine magumu mpaka ya kutisha, alikuwa ni Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui Nehemia kana kwamba alitembea na watu wabaya kiasi gani. Maana nafika kuna mahali nafika. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee Yeremia napomaliza. Yeremia 6:16. Unajua kuna watu wengine ambayo Mungu amechunguza mioyo yao. Mungu amejaribu kuwaangalia. Mungu amejaribu kuangalia viuno vyao. Anashindwa hata hawa watu kweli tulikutana wapi? Anashindwa hawa watu ni wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 16. Basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba mimi nachunguza mioyo ya watu na kutesti na testi mioyo ya watu viuno vyao. Alafu hapa anasema ya kwamba watu hao Hata usiwaombee na usinisii. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yeremia anafika, Mungu anamwambia hivyo? Mungu aliangalia watu, akaona watu hawa nimetembea pamoja na wao, nimewasanya katika hema, hema yangu wameirarua, wamefanya vitu ambavyo sio za kawaida. Anaambia Yeremia, na hapa watu hao kuombea, mimi Mungu sitasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la sasa. Amen. Wakati mwingine Mungu anapotuangalia ametupa kibali, ametupa nafasi, lakini anapata katika njia zetu tunakuwa mbali na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine niliambia watu ya kwamba tusiishi maisha ya ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba kila wakati tuko kanisani, lakini tunatembea na sauti moja ya kwamba sisi hatujiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Tunamaliza mwaka. Mungu ametupa nafasi ya kwamba katika mwaka mzima ameanza pamoja nasi na anatazamia yeye sisi kuwa na kitu ambacho tutajivunia mbele yake. Mara Mungu anasema ya kwamba asidanganyike mtu, maana kila mmoja wetu atavuna alichopanda. Tukiwa tumefunga macho yetu, tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kusema pia Yesu hatuwezi, ishara ya kusema ni yeye tu, yeye ndiyo baba yetu, ya kwamba tunapomaliza mwaka huu tunaomba awe pamoja nasi, tunaomba akaweze kutuangazia, tunaomba ya kwamba anapobariki wengine katika mwaka huu, nasi kama kanisa tukakumbukwe, nasi ndani ya jamii yetu akatukumbuke. Tuinue mikono yetu juu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Tukiwa tumeinua mikono yetu juu, nimesema ya kwamba ni mwaka tunaenda kumaliza. Sijui Mungu ataukumbuka kwa jambo gani, sijui Kristo ataukumbuka kwa tendo gani, sijui nini ambayo umelifanya katika mwaka huu. Bwana anapoangalia ndani ya moyo wako, Bwana anapoangalia katika njia zako, anasema ya kwamba unafaa kubarikiwa, asema ya kwamba unafaa kuinuliwa. So katika mchana wa leo, naomba tukiwa tumeinua mikono yetu kama ishara ya kusurrender kwake, tumwambie Kristo jambo kwa ajili ya mwaka huu, tumwambie Kristo neno kwa ajili ya mwaka huu.